Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Wa bado tuko Beyond Scope Hospital na tuko hapa kwa minajili ya kuja kuwahabarisha ndugu zangu watazamaji wapendwa ya kwamba tuko na mama yetu ambaye amefariki hapa na ana deni la takriban shilingi 200,000 na hawezi kutoka hapa ni mpaka alipiwe hiyo shilingi 200,000, wa ila basi itabidi atiwe mochari. Kwa hivyo ombi letu kwenu nyinyi ni tujaribu kuungana ili tuweze kuchangisha kiasi cha hiyo pesa ili tuweze kumtoa mama yetu. Na ndugu zangu watazamaji, mimi ni kuendelea tu kuwarai ndugu zangu kwa sababu hatujijui sote. Ni Mwenyezi Mungu ametuambia aina ma takunu yudrikumul maut, popote mulipo mauti yatawafika, na hatujui sisi tutafikwa na mauti mahali gani. Mwenzetu huyu amefikwa na mauti hospitalini, mimi na wewe hatujui tutakuwa maeneo gani ambapo kwamba maeneo kama hayo tutahitaji msaada pia, hatujui. Tusifikirie tu ya kuwa mimi babangu ni tajiri, mamangu ni tajiri, familia yangu ni tajiri, lakini la, hujijui. Waweza ukawa na pesa zako na mali yako, ukafika mahali ukahitaji shilingi moja unakawa huna, ni mpaka upate msaada kutoka kwa wenzako. Haya ni mambo ambayo kwamba tunayaelewa, ni mambo kwamba yanatupitia katika maisha yetu. Wewe ni tajiri nyumbani kwako, mjini kwako, lakini umesafiri tu, mfano kwa bahati mbaya ukapotea tu, ukajikuta wewe unataka msaada kwa mtu yoyote. Kwa hivyo tujaribuni kuisaidia familia kama hii ili iweze kuwa na raha. Ni huzuni kubwa hivi sasa, hawa ni watoto wao, ukiangalia hawana raha, wana vilio mara mbili, wana kilio cha kumkosa mama yao, wana kilio pia kwa mama yao mpaka dakika hii amefungiwa hapa na hawezi kutoka, ni mpaka alipiwe kiwango cha pesa hiyo ambayo kwamba tumeweza kuwatajia. Kwa hivyo tutaweka namba ya M-Pesa ya mmoja kati ya watoto wake. Hiyo namba inshallah mtu yote ambaye kwamba atakuwa ataka kuchangia basi atachangia kupitia namba kama hiyo. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa hakika ni masikitiko makubwa kuona mama zetu, baba zetu ama ndugu zetu, watoto wetu wa Kiislamu wakiwa watakuwa wamefariki katika hospitali na kuweza kuzuiliwa kwa sababu ya deni. Ningeomba serikali ya kaunti na serikali kuu iweze kuweka kitengo maalum cha wale ambao watakuwa ni marehemu wamefariki ndani ya hospitali, ili kama kuweka dhamana. Kwa mfano yule maiti akiwa amefariki awe ni mwenye kutolewa, alafu hiyo deni ifuatiliwe baadaye, kwa sababu sisi kama Waislamu huwa hatuwekwi zaidi ya siku moja. Baada ya 24 hours tunatakiwa tuwe tumezikwa. Sasa leo hii ikiwa mama kama huyu hana uwezo wa kulipa hiyo deni ya 200,000, na itakuwa ni vigumu yeye kutoka hapa ndani ya hospitali na itabidi awekwe mochari, na ni jambo ambalo ni la kusikitisha na kuhuzunisha sana. Kwa hivyo tunaomba wahisani wasimame na sisi, mwenye chochote, shilingi 10, 20, 100, 200, lakini tuhakikishe leo leo angalau tuweze kuwa tumeweza kumtoa mama yetu na kuweza kumstiri. La kama haikuwezekana leo, lakini inshallah kesho isifike ya dhuhuri tuwe tushamstiri huyu mama. Na tunaambiwa unapomstiri mwenzako na Mwenyezi Mungu na wewe atakustiri. Tufanyeni bidii, hala hala, manake ni huzuni kubwa. Mama tumempoteza na kisha bado awe atakuwa yozuliwa kwa sababu ya deni. Na lau mtu angelikuwa ana uwezo hata hangekuja kutafuta msaada hapa na pale, mwenyewe angetoa maiti yake na kwenda kumstiri. Tufanyeni bidii ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu pia. Maana pia kuna siku na nyinyi pia mtakuja, mtakuwa mna uhitaji kama hunu na tutakuja kusimama na nyinyi. Tunawaomba tushikane bega kwa bega ili tuweze kumstiri huyu mama yetu aweze kutolewa hapa na aende akapumzike. Ongea tu kitu yote. Utaongea.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Mimi ni mtoto wa mamangu mwenye amefariki, na mpaka dakika hii mamangu hajatoka hapa hospitalini. Natakikana bili, tunatafuta kila mahali, lakini hakuna chochote kile tunapata. Ni kidogo tu inapatikana na kavia mahali, lakini hakuna chochote, tuko pale pale. Kwa hiyo tunaomba msaada wenu.
Na haswa haswa sasa, maanake hakuna budi, ni lazima tuje kwa private hospital, kwa sababu mpaka hivi sasa hospitali za government bado madaktari wamegoma. Sasa na kusema utachukua mgonjwa umwate nyumbani pia ni very risky, ndio ikawa hakuna budi mpaka kuletwa hapa. Si kwa manake watu wanapenda sana kuja kwa private. Tufanyeni bidii kwa hisani zenu, naomba tuweze kumstiri huyu mama. Shukran wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vijana twataka kushika dini kwa kweli, hakika hilo yakini, na twafurahika mwetu nyoyoni.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.